Mtazamaji wa Niyako TV, tupo na shabiki wa Simba hapa katika stendi ya Makumbusho ambaye tunaenda kuzungumza naye pia kutokana na maoni yake, kutokana na timu yake. Bwana, wamefukuza kocha au ameondoka mwenyewe bila ya hata msimu kutamatika. Tunakwenda kuzungumza naye hapa. Jina langu ni Malaika, nyuma ya kamera ni Salome. Kwanza mambo vipi?
Bwana poa.
Kwanza majina yako, na shabiki wa Simba kindakindaki kweli, maana jezi hatuioni.
Okay, mi shabiki wa Simba na jezi sijavaa tu leo kwa sababu nimeamua. Naitwa Haruna Masudi. Lakini swali lako la kwanza linasema
Nasema kwamba mbona kocha mapema sana jamani, hata miezi mingapi hana?
kocha kaomba kuondoka na ana matatizo ya kifamilia kama mlivyosema kwenye mkataba wa Simba.
Kwa nini? Matatizo ya kifamilia na wale wasaidizi wake pia
Hapana, nao wale wanamfuata kocha wake ambaye yeye ndo bosi wao. Sasa na wao labda wana matatizo yao kivyao. Kwa sisi kama wana Simba au uongozi wa Simba umemridhia mtu kwenda kufanyaje, kushughulikia matatizo yake. Mtu kaomba, utamnyima?
kwa mmempa.
Yes, sisi tumempa aende.
Leo mna mchezo dhidi ya Namungo.
Ya mchezo mzuri leo, tuna mchezo kweli, lakini mchezo huo tunashinda. Nasema Mgunda acha bla bla, boli itembee. Kwa leo tunashinda magoli mengi tu pale Namungo, hatuna hata shaka wala wasiwasi. Hatuna shida kabisa wala hatuna wasiwasi na Mgunda.
Mgunda amerejea tena, maana ndio kocha ambaye mnasema kama spare tire hivi. Kama siku matatizo yamewafika basi ndo mnamkumbatia tena nyinyi,
Unajua hapa Mgunda ni nyumbani kwanza. Alafu ni timu yake ya nyumbani. Kwa hiyo sasa Mgunda yule ni baba mlezi. Kwanza Mgunda anapokuwa na timu, wachezaji pia wanaenjoy kwamba tupo na baba. Hawahesabu kwamba tu wapo na kocha, bali wako na baba.
ambaye wanajua kabisa hapa kitu kinaenda sawa.
Hapa tutaenda sawa. Kwa hiyo sisi hatuna washaka juu ya hilo hapo.
Leo matokeo mna chini ya kocha Mgunda na Suleiman Matola.
Leo matokeo mazuri tunayapata. Lakini pia upande wa pili naona wanaongea ongea sana kuhusiana na timu yetu. Timu yetu sio mbovu bwana kama wanavyofikiria.
Kumbe timu yenu shida nini?
Kwa sababu hivi nitajie timu ambayo ina makombe mawili sasa hivi Tanzania bara na visiwani. Sawa. Kombe la ligi.
Hesani.
La kwanza tuseme kombe la ligi kuu linafahamika Tanzania tu. Ila kombe la muungano linafahamika wapi? Bara na visiwani, si ndio? Sasa sisi tayari tuna mawili, tuna ngao ya hisani, tuna kombe la ngao la muungano. Kwa hiyo tunajivunia. Sisi kama wana Simba tunasema timu yetu sio mbovu bali tutaiboresha kidogo tu pale tulipo.
Watu wanaangalia sana ligi kuu pamoja na NB, ligi kuu pamoja na SLDB ndio makombe ambayo kwao wanayaona makubwa zaidi, ambao nyinyi kwenu kama mmeshaanza dalili ya kuyapoteza.
Kwani ligi kuu linafahamika nani Zanzibar? Wanalifahamu. Sasa kama wanalifahamu ina maana timu zilizoshiriki ni za Zanzibar na bara? Hapana. Kwa hiyo sisi bwana ni klabu kubwa, giant, lidude likubwa namna hii. Kwa hiyo Simba hata kwenye yale mashindano ya vilabu Afrika ya nini ile AFC ile lile pale ndio maana zilialikwa vilabu vinavyojulikana tu. Sasa huyu mwenzetu anajulikana wapi? Huyu hajulikani mpaka aandamane, alalamike. Kwa hiyo ile bana, ile timu ya mchongo mchongo tu yani hivyo yani.
Kuna wachezaji ambao wanakosekana leo na amesema kwamba ni majeruhi, lakini tukiangalia sakata la Chama limezidi kupamba moto na ndio kama tunasema key player wa Simba Chama Clatous naye amesema kwamba leo ana matatizo ya majeruhi. Unaungana nao au ni mbinu za wachezaji kwamba kuona msimu unatamatika basi kama mtu anataka achukue cha wake mapema?
Hapana, kwa sasa hivi Simba kwa kweli tumevuka kwenye level hiyo ya kusema tunamtegemea mchezaji mmoja. Pale tuna wachezaji wengi. Yule Chasambi yule ana uwezo wa kucheza hata namba 10 ukiachana na namba 7 na 11. Ana uwezo wa kucheza pia kama namba 10. Lakini pia tuna Luis Jose Miquissone. Pia
Leo hatocheza.
yani sisi hatuna shida na mchezaji mmoja. Sawa. Kwa sisi kwenye level hizo tumeshazivuka. Kwa wachezaji kama namba 10 pale wako wengi. Saido yenyewe ba good father, good nani
Faza.
yeah.
Mnamsema kabisa huyo Saido sijui anapoteza mipira, mchoyo, Amechoka mzee. Nyinyi si ambao mnasema
Hapana. Unajua mke hata akiwa mbaya ni wa kwako, si ndio wa kwako uliomchagua? Kuna mtu alikuchagulia? Kwa hiyo si Saido bwana bado anajua ana uwezo wa kuleta matokeo mazuri pale Simba na si bado tunamwamini kitu kama hicho. Labda mpaka dirisha likifunguliwa ndio uongozi ufanye marekebisho.
Dirisha likifunguliwa hamumwamini tena.
Dirisha likifunguliwa uongozi ufanye marekebisho, kwa sababu Saido sasa hivi umri umeenda. Sio mchezaji wa kutegemewa, ni mchezaji wa kucheza walao dakika 30, 20 basi.
Kesho leo matokeo muhimu.
Na Mungu wale wepesi, tunashinda leo.
Basi mimi nikushukuru sana.
Asante sana.